Mwanadamu. Husda ina athari kubwa sana mwilini. Tutakwenda kufahamu ni madhara gani ambayo atakutana nayo mtu endapo atakumbwa tu na kadhia hii ya husda pamoja na kijicho. Sheikh, nikukaribishi sana, lakini pia uweze kupata nafasi ya kumsalimia mtazamaji wa Africa TV. Karibu sana.
Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wa Africa TV, kama nilivyokutambulisha hapo awali, huyo ni Sheikh Othman Michael ambaye yeye ni mhadhiri lakini pia ni mtaalamu wa tiba za kisunna. Sheikh, leo tunakwenda kuangazia athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu. Watu wengi wamekuwa sio wageni kusikia neno husda, linatamkwa sana, sio tu katika mihadhara yenu, lakini pia hata mtaani watu wanatumia neno la husda.
Naam,
Husda ni nini Sheikh?
alhamdulillah. Wanawachuoni wanasema alain walhasad, ukisikia kijicho na hasadi ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanya kazi moja. Ama husda urafu lhasadi wanasema maana lhasadi, ukisikia maana ya husda, antatamanna zawala ni'mata akhik, ni kule kutamani neema ya ndugu yako imuondoke. Lakini kauli ya pili wakasema maana alhasadi bughdhu ni'ma wa illam tatamanna bizawalihi, ni ile kuchukia neema ya mtu hata kama hukutaka imuondoke. Hiyo ndo maana ya taarifu ya husda.
Ya husda.
Naam,
Naam. Mtazamaji wa Africa TV, kama ulikuwa hadhiri basi umeweza kuisikia taarifu au maana. Leo utajitahidi kidogo na sisi kuongea ongea kama kuchanganya lugha ya Kiswahili na Kiarabu. Kwa hiyo unapokaa na mwanazuoni mkubwa kama huyu, basi lazima kuna vitu fulani lazima pia na wewe uchagize kwa kuvichomeka hapo kati. Shekhe, husda umetoa taarifu yake, maana yake.
naam.
Labda kwa haraka haraka, husda zimegawanyika katika vigawanyo vingapi au haina vigawanyo katika hili?
Husda ina vigawanyo vyake vingi tu. Kigawanyo cha mwanzo kuna husda ambayo kwa Kiswahili tunasema ni hasadi, ile ya chuki au ya wivu. Lakini pia kigawanyo cha pili ambacho nafikiri leo ndo tutakizungumzia ni hasadi ya maradhi.
Hasadi ya maradhi.
Hasadi ya maradhi ambayo inaleta mabalaa mengi. Naam, ndio.
Labda hutuje kutuelezea sasa hasadi ya maradhi ni ipi, lakini pia hasadi ya chuki ni ipi?
Vizuri sana. Kama nilivyokwisha kuanza, ndugu mtangazaji, mara ya kwanza kuzungumza kwamba maana ya hasadi ni kuchukia neema ya mtu au kutamani imuondoke, yani kuchukia mambo mazuri ya mtu. Hiyo ndo maana ya husda ya chuki. Ama hii ya maradhi moja kwa moja inatokamana na mambo mawili. Ya maradhi inatokamana na mdomo wa mwanadamu, yani katika mdomo wa mwanadamu, awe mwema au awe muovu, awe mcha Mungu asiwe mcha Mungu, mdomoni mwake mna hasadi ya maradhi. Yani binadamu ana sumu hizi, moja inatoka mdomoni, nyingine inatoka machoni.
Mbili.
Ikitoka mdomoni inaitwa hasadi, ikitoka machoni inaitwa kijicho, inaitwa aini.
Inaitwa kijicho.
Yani khulqia ndo Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Japo sasa inatoka pia kwa binadamu, inakuja mpaka kwa mnyama, so mnyama naye ana macho. Inatoka kwa mnyama inaingia pia mpaka kwa majini, so majini nao wana sifa kama sifa za kibinadamu. Ndio maana yake.
Sawa sawa.
Naam,
Naam, mtazamaji wa Africa TV, kama ndo kwanza umefungulia runinga yako, basi kipindi hewani ni Daktari Wako, na tumekuwa na kawaida ya kuleta wataalamu mbalimbali wa afya, na leo tumekuja na mtaalamu wa tiba za kisunna, lakini pia ni mhadhiri wa Kiislamu Sheikh Othman Michael.
naam,
Tutakuwa naye kwa dakika zote 60 katika runinga yako. Kwa hiyo kama unapenda karatasi, basi hebu chukua, alafu uanze kuchukua hizi summary ambazo shekhe anatupitisha nazo hapa hivi sasa. Shekhe, umetaja aini, umetaja pia hasadi, ukasema ni vitu viwili tofauti lakini vinafanya kazi moja.
naam, naam,
Labda tuangalie ni ipi tofauti ya hasadi na kijicho.
ndio, vizuri sana. Tofauti yao, kwa sababu tushasema sehemu zote mbili hizi zina sumu, zina madhara.
Mtu anapozungumza jambo la mtu, japo hajalizungumza kwa ubaya, lakini akaona jambo zuri la mtu akalizungumza, umenenepa bwana, mtoto wako ana akili bwana, inatakiwa kuna maneno kisharia ayaseme, kwa sababu Uislamu unajua ile kuona kheri na kuisemea lazima utangulize maneno ambayo Mtume kayafundisha. Usipotanguliza pale, Waswahili wanaposema mdomo unaumba, ni kweli. Lile jambo linaweza likawa ule uzuri wake ukawa ubaya dakika hiyo. Basi hii ndo inatoka mdomoni, ndo hasad. Ama tofauti yake na kijicho, ukilitizama jambo kwa mshangao, pia ukilitizama kuna maneno itakiwa useme, ukatizama kwa mshangao hujasema, inatoka sumu mbaya katika macho na kile kitu relax kinakuja kinyume chake, mtu yule huathirika, huugua. Ndo tofauti yake. Kwa hiyo tofauti, jambo ukilitizama bila kusema likiharibika ni kijicho, ukilitizama ukasema ni hasad. Tofauti yake ndio hapo.
Hasad. Sawa sawa, shukran sana. Bila shaka mtazamaji wa Africa TV, na wewe umepata kuendelea kustafidi na hizi faida anazozitoa Shekhe hapa. Tutakuangalia tofauti wa hasadi na aini, yani kijicho. Shekhe ameelezea tofauti yake, lakini pia kama nilivyokunukuu hapo awali, Shekhe uliweza kutaja jini katika ile hasadi na maradhi.
Naam.
Labda majini yanaingiaje katika hii hasadi na pamoja na kijicho?
Naam. Ni kweli. Jini anaweza akakuhusudu au akakufanyia kijicho, akakuonea wivu, labda kutokamana na utendaji wako mzuri wa ibada, basi akakuhusudu na ukaumia. Na ndani ya Qur'ani tumeona hikaya mbalimbali. Nabii Allahi Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa mutaabid. Mwenyezi Mungu anasema adhkuru abdana Ayub. Mwisho mwisho asema yeye Ayub ni'mal abdu innahu awwab, alikuwa mcha Mungu sana. Kwa ajili ya ule ucha Mungu wake jini alimhusudu mpaka akamharibia mambo yake yote, na tukaoneshwa tiba gani alifanya, na Mungu asema wa dhikra lilabidin. Hii itakuwa ni mawaidha kwa sisi sasa tunaokuja kutokana na maisha yake. Kwa hiyo pia jini anahusudu kama nilivyosema awali. Sababu jini naye ana sifa kama za mwanadamu, anazaa, anaoa, anaishi, anakula. Kwa hiyo pia anaweza akamuonea ghera binadamu kwa kutenda kwake ibada akamhusudu. Pia ikawa sababu ya kumpa hivyo vijicho. Ndo hapo majini wanavyofanya vijicho na hasadi, na yao ni kali zaidi kuliko hata ya binadamu, na chuki yao pia kwetu sisi ina asili, ni kubwa, ni kubwa zaidi, kwa sababu walionyesha kutuhusudu sisi. Hata baba yetu Adam kabla hajatiwa roho ilionekana hasadi wazi wazi ya Ibilisi, na Mwenyezi Mungu aliizungumza, kwa sababu Ibilisi alivyoona malaika wanakuwa na wasiwasi kiumbe aloumbwa kwamba pengine akawa mcha Mungu kuliko wao, alisema hapana, huyu nimemuona mimi ni ajwaf, ni mtu dhaifu, lan yatamallaka, hawezi kujimiliki, na ninasema mapema kama atapewa amri zaidi yangu tumheshimu, la uasiyannahu, mimi nasema mapema sitojali, nitamuasi, lakini akifanywa chini yangu la uhlikannahu, huyu mimi nitampoteza, nitamwangamiza. Ndio pale Allah asema inni a'lamu ma tubiduna wama kuntum taktumun, najua mnaonidhihirishia na mnaonifichia, akikusudia hasadi na chuki ya Ibilisi. Hata kabla mambo hayajawiva kuumbwa mwanadamu tayari ashakuwa na hasadi, na hasadi yake kwa sababu ya ile neema alokuwa nayo kunyang'anywa tukapewa sisi, kwa sababu kanat aljinni qabla alinsani bi alfi ama, miaka 2000 iliyopita kabla ya kuumbwa mimi na wewe, majini waliishi katika mgongo wa ardhi wakafanya fujo. Fabaatha Allahu ilaihim jundan min almalaika, Mwenyezi Mungu akatumia kikosi cha majeshi ya kimalaika, fataraduhum min jazail albihar, wakafukuziwa katika fuo za bahari huko. Baada ya hapo ndo tukaitwa sisi, tukaletwa sisi. Ndo maana ya kuitwa khalifa. Khalifa ni mtu anayekuja badala ya mwingine. Hili lenyewe limewashughulisha majini, kwa hiyo wana mambo mengi ya kutuhusudu sisi. Ndio maana akasema husuda yao pia ni mbaya zaidi kuliko hata sisi binadamu kwa binadamu.
Sheikh, Shekhe, sasa hivi kumekuwa na naweza nikasema hivi vijicho ambavyo vimekuwa vikiendelea baina yetu sisi binadamu, naweza nikasema hivyo, sijafahamu kwamba labda inaweza ikawa binadamu mmoja pengine sio kwa matakwa yake, labda ni jini lake ambayo lipo mwilini mwake linamsumbua na kupelekea yeye basi kumfanyia husda ya binadamu mwenzake.
Naam. Naam. Mm.
Nataka kufahamu, je, mtu anaweza akawa hana nia mbaya ya kumletea hasadi binadamu mwenzake, lakini akapata msukumo kutokana na kitu ambacho kipo mwilini mwake?
Mm. Ni kweli. Ni kweli. Mm.
Hili linawezekana, Sheikh?
Inawezekana, na labda unipe japo dakika mbili tatu ili nifafanue kwamba kwani mtu akihusudika kunatokea nini mpaka anakuwa hivi.
Basi karibu sana Sheikh, uwanja ni wako.
Asante sana, asante sana.
Naam. Ndio.
Kikubwa zaidi wataalamu wanatuambia mwili wa mwanadamu au kila kitu Mwenyezi Mungu amekiumba li khidmati linsan, kwa sababu ya kumtumikia mwanadamu, na mwanadamu yeye kaumbwa li khidmatillah, kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kullu makhlukatillah, kila viumbe vyote vya Mungu kwa ajili ya sisi, matunda kwa ajili ya sisi, nchi kwa ajili ya sisi, hata malaika wameumbwa kwa ajili yetu sisi. Tukitenda kheri na shari, wako wanaotutumikia kutuandikia mazuri yetu na mabaya yetu.
Hakika.
Wachana na wote, yuko mmoja anaitwa Asliyu Karina, malaika wa asli, mimi naye na wewe unaye. Huyu ni kwa ajili ya kitu kimoja tu, kwa sababu ya mipango yako mizuri, kwa sababu ya riziki zako, kwa sababu ya ndoa zako, kwa sababu ya kazi zako. Sasa waganga wasiotumia tiba za kisuna hawamjui, wanamuita nyota. Ndio pale wakisema nyota yako imeng'ara au nyota yako imezima, wamepatia kidogo, lakini si nyota, ni malaika. Kwa sababu siku ile malaika, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akishakamilika tumbo lake ndani ya miezi 4, thumma yursalu ilaihi almalaku, kuna malaika wanatumwa pale, sawa, fayamfukhu fihi ruhu, kuweka roho, wa yu'maru bi arba'i kalimati, na wakaamrishwa wakuandikie mambo manne, miongoni mwao bikatbi rizkihi, riziki yake huyu mtu atakayekuja kula huko duniani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akitoka pale, la yazidu wala yanqus, haitozidi wala haitopungua, wala yahdithu hadithan, wala hakuna kitakachozuka, wala tamuta nafsun hatta tastaqmil rizqaha, haitotoka au haitokufa roho ya mtu mpaka riziki yake itimie. Kwa hiyo nazungumzia hapo kwenye riziki kwa sababu ndo panapotushughulisha na ufukara, kwamba mtu hafi mpaka riziki yake yale, isipokuwa sasa mtu anapopatwa na hasadi, ile ile riziki yake lazima imfikie kabla hajafa, lakini itakuja kwa suuba, itakuja kwa shida, pengine hiyo riziki yake ikampeleka gerezani, akapata matatizo kwa sababu ya riziki yake haiji smoothly.
Hakika.
Sasa mwenye ishu ya huo mpango wa riziki wanasema ni huyu malaika aslia huyo,
Asili ambao sisi tunamuita nyota.
ambao ukiamka asubuhi unapata kama huwa hai kwamba leo sijui niende Kariakoo au niende huku, kumbe ukienda kule ndo kuna riziki yako. Lakini utakuta riziki yako ipo Kariakoo, lakini kwanza upate shida, uzunguke mpaka Tabata, upoteze waste time, upate shida mpaka unaifikia hatari kweli kweli, lakini ni riziki yako.
Ndio.
Sasa unapotizamwa na sumu ya macho au ukiongelewa na mdomo ikatoka hasadi, yule malaika ndo hakupi dira. Sasa anakaa pembeni na weye. Kwa hiyo wewe pale ambapo sipo ndo unapokwenda, ambapo unaenda kuapply kazi utapewa, wewe huendi, ukapata hata usingizi, ukawa ajizi, ukawa mvivu, ukawa mwenye kushindwa. Ndio maana Mtume akawa ameomba dua za kushindwa za shida kama hizi. Sasa anayehusudu ni nani?
Ndio.
Kama nilivyosema, mtu akikutizama kuna maneno lazima ayaseme ya kisheria, aseme tabarakallah la haula wala quwata illa billah, au aseme masha Allahu la haula wala quwata illa billah.
Tabarak.
Na mambo haya yamesimuliwa ndani ya Qur'ani. Mambo haya ya hasadi sio mambo ya khurafa, aya nyingi zimetaja. Hata hapa Allah akasema min sharri hasidin idha hasad, zimeelezewa.
Idha hasad.
Umeona? Kwa hiyo sasa mtu anapokutizama hivi lazima akikuona appearance yako, ule umependeza nguo, sura yako ni nzuri, aseme maneno hayo. Au akitaka kulizungumzia jambo, gari hili ni zuri, masha Allah, aseme kauli hiyo. Ile sumu itakapotoka haitodhuru tena.
Na yule malaika ataendelea kuwepo na wewe. Na mtu anahusudu kwa sababu si mcha Mungu, kwa sababu ni mwovu? La.
Mm.
Anasema hivi, mtu anaweza akakuhusudu kwa kujua au hata kwa kutokujua, kwa kudhamiria au hata kwa kutodhamiria.
Mm.
Na anaweza akakuhusudu hata mama yako mzazi. Siku nyingi hakupata mtoto, tahamaka akapata mtoto, ase mtoto wangu mkubwa mnene, basi kama ana aini na hasadi, mara yule mtoto akapoteza maisha.
Mhm. Mm. Mm.
Na hasadi ilivyokuwa mbaya sasa, kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu itakiwa kwanza aogeshwe mwili wake au aoge kwa mafundisho ya kuondosha aini na hasadi, kwa sababu ile hasadi haimdhuru mtu tu, bali hasadi inaweza ikakudhuru hata wewe mwenyewe ilivyokuwa na balaa unayo wewe mwenyewe, lakini ikakudhuru ile hasadi.
Mm. Mm. Mm.
Yani maanake kuna mtu mwingine ana macho mabaya, afadhali hata hasadi ya jini inachelewa. Yani kuna mtu akikitizama kitu tu, amenunua simu nzuri akatizama mara akaiunguza, amenunua redio nzuri nyumbani akiweka mara ikaungua kwa kuishangaa, amefungua biashara yake, amepanga nguo auze, wateja hawaji, kumbe mwenyewe ndo ana jicho baya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile hasadi, mpaka Mtume anasema mtu anaweza akapanda juu ya mti akatizama kwa jicho la hasadi akadondoka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Na hasadi ilivyokuwa mbaya pamoja na aini, kama alivyosema zinafanya kazi moja.
Mm.
Pia mtu anaweza akatizama mpaka uso ukaona kovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mtu fulani kamwogesheni hasadi kwa sababu ametizamwa vibaya na jicho baya. Kwa hiyo pia mtu wa hasadi ukiwa mtaalamu naye unaweza ukagundua vitu kama hivi.
Mm.
Kwa hiyo hii hasadi ndo ilivyo hivi. Anaweza akaja ndugu yako nyumbani, rafiki yako mpenzi, mnapendana hamna ubaya, lakini akija pale nyumbani akaona unavyokumbatiana na mke wako kimapenzi, asiseme kitu, lakini ndani ya moyo wake, huyu mtu kama mtu na dada yake wanavyoelewana, mimi na waifu hakuna mapenzi haya.
Mm. Mm.
Hakusema kitu wala hana uadui. Kisha akiondoka hapo, ukatokea ugomvi mkubwa, hata hamjui sababu yake ni nini, mkashangaa.
Mm.
Wanawachuoni wanasema alivyokuja yule pale aliacha jicho baya la hasadi. Sasa unakuta miaka 35 iliyopita wazee wa zamani ilikuwa akija mgeni ndani ya nyumba, wakimpa tu ile chakula ile, ilikuwa yale maji hawayamwagi kwa itikadi zao.
Mm.
Akiondoka mtu, yale maji walikuwa wakioga nyumba nzima, kwamba mgeni wetu hatujajua alivyokuja, kahusudu watoto, kaona kitu gani.
Mm.
So haya ni maumbile. Na ukitizama ndani ya Qur'ani, kwa kumaliza ili nielezee pengine nini tiba yake, ndani ya Qur'ani kuna mifano kadhaa kadhaa.
Mm.
Nabii Allah Yaqubu alipopoteza watoto wake wawili, Ibnul Yamini na Sina Yusuf alayhima wala nabiyina salatu wassalam, aliwaambia wanaye, ya baniya, wanangu, hebu nendeni mpaka Masri, fatahassas, mkatafute tafute kumtafuta Yusuf na mdogo wake, wala tayasu min rauhillah, msikate tamaa na rehma za Mungu.
Mm. Mm.
Lakini mwisho katika maneno yake akamwambia, ya baniya la tadkhulu min babin wahid, mkifika hapo Masri na kuombeni msingie nyote mlango mmoja, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, kila mtu aingie mlango wake.
Mm.
Kwa nini? Anaungana na yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akisema istainu, jipeni msaada, jisaidieni kutengeneza mambo yenu mengi bilkitmani, kwa kuyaficha, kwamba kila neema inahusudiwa, kila neema inahusudiwa, na vitu vitatu haviepukiki.
Mm. Mm. Ndio.
Akasema dhana haiepukiki, lakini kitu cha pili akasema ile hasadi, mtu ukamwona ana jambo zuri kuumia, hivi ni vitu ambavyo haviepukiki.
Mm.
Na akasema ukiona dhana imekuja usihakikishe, na ikija kuumia ndani ya moyo fala tubghidhuhu, usimchukie mtu.
Mm.
So ukimchukia tu inazalisha kijicho ama pamoja na hasadi. Kwa hiyo hasadi unakuta na vijicho vinapatikana zile siku za kufunga ndoa, siku ya mtu kupata watoto, siku mtu kavaa nguo nzuri, ndo kila pahala Mtume akatuwekea dua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwingie milango tofauti.
Mm.
Wanasema wanawachuoni, huyu mpaka akasifiwa na Allah la dhu ilmin, ana elimu, elimu yake amejua kuepuka hasadi, kwamba watoto wake walikuwa wale kakake Yusuf wana afya, wana miili mizuri, wazuri kama Sayyidina Yusuf.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu watawahusudu, watawashangaa hawa watoto wa nani?
Mm.
Mm.
Na hata mmoja aitwa Suleiman Farsi katika sahaba wa Mtume alivua shati tu, mwingine akamshangaa, ambia ana mwili mzuri kweli kweli huyu.
Mm.
Kile kitendo cha kufanya hivyo akapatwa na maradhi ya jodar, maradhi ya upele mwili mzima. Wengine wasema alidondoka akapoza pale pale, mpaka Mtume ambia, wewe mdomo wako mkali umemhusudu huyu hapa Suleiman Farsi.
Mm. Mm.
Sasa leo katika jamii hatuna siri ya mambo yetu.
Mm.
Mshahara unaopata unaweka wazi, umepata watoto twins, majina unatafuta kwenye mitandao ya kijamii, na kuna watu hawana watoto.
Naweka wazi kwa mitandao ya kijamii. Mm.
Sasa hizi yani nuksi ya mipango ni kuitaja. Vitu vyetu vimekuwa open sana, ndio maana hata ndoa hazidumu na hatujui jinsi ya kujikinga na aini wala hasad.
Mm. Mm. Sawa sawa, shukrani sana Sheikh.
Naam.
Na mtazamaji wa Africa TV, bila shaka unaendelea kupata faida kubwa kutoka kwa Sheikh Othman Maika ambaye yeye ni mhadhiri wa Kiislamu lakini pia ni mtaalamu wa tiba za kisunna kutokea Swaidatun Rahmani. Hiki ni kituo kinachotoa tiba za kisunna kilichopo hapa hapa Buguruni Rozana jijini Dar es Salaam. Hapo mwishoni pia utaweza kupata faida nyingine kama upo ndani ya jiji hili la Dar es Salaam, basi ukatembelea kituo hiki. Lakini kwa wale ambao wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam, basi watapata fursa pia na wenyewe pia kwa kupata nambari za Sheikh na kuweza kumpigia simu moja kwa moja kama unasumbuliwa basi na husda ama kijicho. Tunaangazia leo athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu. Nipo na Sheikh Othman Michael kutoka Swaidatur Rahmani, kituo kinachoshughulika na tiba za kisuna. Ni mtaalamu huyu Sheikh Othman Michael. Shekhe, mtu atajua vipi kama yeye ameshakumbwa na kadhia hii ya aini pamoja na husda? Nitafahamu vipi mimi tayari nishakumbwa na husda, aidha kwa kufanyiwa au kwa kufanya mimi mwenyewe, pengine labda jini limeniingia?
Ni kweli kabisa.
Mm.
Umeuliza jambo moja muhimu sana.
Mm.
Mtu kuna vipimo vya sharia mtu akipatwa na majini, lakini hakuna vipimo vya hasadi, isipokuwa mtu mambo yake kuharibika na hakuna sababu hata ya kuwa hivyo, huyu lazima atambue amekumbwa na aini na hasadi, na nitampa dalili zake.
Mm. Mm.
Mfano
Ndio.
mtu aliapply kazi zile siku za mwanzo, tajiri alikuwa akimpenda sana, lakini ghafla mapenzi yamekuwa chuki, anachukiwa na ofisi nzima na kuzushiwa vitu hata hajafanya, kiasi ambacho mara kuonwa kama ni mchawi, mpaka anasema bosi, haikuwa hivi, sijui kama leo nitadumu kazini au leo nitapewa barua yangu niondoke.
Mm. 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 Mm.
Yani chuki bila sababu. Lakini hizi chuki hazijaja hivi tu, isipokuwa baada ya fulani kuniambia, aisee, umepata kazi na mshahara mzuri.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Tokea aseme hivyo tu imekuwa tatizo.
Imekuwa tatizo.
Mfano, nilisafiri katika nchi ya Kenya, nikamkuta mama mmoja aliniletea mbele yake mtoto mdogo, ni kipofu yule mtoto, lakini hata hospitalini walivyoenda kumpima asema mtoto hajafa macho, na hata ukimtizama hivi macho yake mazuri.
Mm. Mm.
Of course yule mtoto mashallah ni very handsome sana, ni mzuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Alisema, ustadhi, huu mtaa mzima kila anayekuja mpaka namficha mwanangu, anasema mtoto mzuri atakuja kuua wanawake baadaye, angalia macho yake akitizama kama anasisimua macho hivi.
Mm. Mm.
Basi anasema ustadhi, haukuisha mwaka mwanangu ghafla anatembea na mikono nalia, haoni tena, baada ya kuhamakiwa, baada ya kuhamakiwa.
Mm.
Kwa hiyo mtu akivuta kumbukumbu, mbona biashara yangu ilikuwa inaenda vizuri, mbona ndoa yangu ilikuwa ikienda vizuri, ghafla tu hivi sasa imeanza kuharibika na ugomvi wenyewe wa sababu haupo.
Mm. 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 Mm.
Akivuta kumbukumbu, ima alifanya sifa juu ya mke alompata au mume alompata, na mwingine alimtizama au alimsemeza, atajua hii ni sababu ya hasadi.
Mm. Mm.
Zamani mimi nilikuwa na mwanangu alikuwa mashallah akilala kama mtu mzima hali.
Ndio. Mm.
Sasa nilimpata mgeni tukalala usiku wa mwanzo, hakujua kama tuna mtoto mchanga.
Mm.
Kesho tulivyomtoa barazani akasema, ha, kumbe kuna mtoto. Yani huyu mtoto analala kama mtu mzima, sikusikia hata kelele usiku, wala sikujua kama mna mtoto mdogo.
Mm.
Kwani siku ya pili tulilala, alilia huyo mtoto balaa kweli kweli.
Ikawa ni fujo. Mm.
Ehe. Kwa hiyo mdomo unaumba na kushangawa na yakishatokea hayo lazima ufanye harakati sana tiba yake, kwa sababu hasadi ilivyo tabia yake, yantakil min halatin ila halatin ukhra.
Mm.
Yani hasadi ilivyo ikikupata huwa inaingia moja kati ya mambo matatu hasadi.
Mm. Mm.
Wanasema hasadi inaweza na nazidi kulijibu swali lako kwamba utajuaje. Wanasema hasadi inaweza ikaingia sehemu ya kwanza katika nyoyo za watu.
Utajuaje? Ndio. Mm.
Yaani ikiingia katika nyoyo za watu, mtihani unaopata wewe kwanza ni kuchukiwa na kila mtu.
Mm. Mm.
Yaani unachukiwa bila sababu, tena inavyouma mara nyingine unachukiwa na mzazi wako. Hasa baba na mama hawakupendi, atakupenda nani?
Mm.
Na si kwamba unawafanyia mabaya watu, hata ukifanya zuri ni muda huo huo washasahau, hawajui heshima yako. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ni wema, lakini automatically wanachukiwa mpaka anasema mimi nina damu ya kunguni.
Mm.
Basi wanasema tambua wewe, hasadi imepiga katika nyoyo, na ukichukiwa mpaka hata wanyama, hata kuku anakuchukia.
Mm. Mm.
Utakuta ukipita kuku haparui watu, wewe anakuparua, anasema wewe. Ndo pale mtu anasema wewe kaoge maji ya baharini bwana.
Mm.
Na anasema isipoingia hapo, inaweza ikaingia hasadi pia katika maradhi, ukawa unaumwa japo kichwa tu, japo ulcers tu, lakini hupati dawa, wewe unatembea na maradhi hayo, vidonda hivyo miaka 10, vidonda gani vya tumbo hivi?
Mm.
Kumbe vimeingia kwa njia ya hasadi, pia inaleta hasadi. Lakini pia sehemu mbaya wanasema inaweza ikaingia katika iktisadiyan, katika economical, katika uchumi, na hapo ndo balaa.
Mm.
Wanawachuoni wasema ikiingia katika uchumi ilivyokuwa hatari, la yadri alghaniju mata yailu, tajiri hajui saa ngapi atafirisika, kwa sababu ni kadari ya Allah. Unaweza ukatafutiwa sababu za kufirisika huko mjini, una majumba mengi, lakini ukawa unauza moja baada nyingine, ukaenda kupanga kijijini na hela ya kodi ikakusumbua. Ule ukali wa hasadi.
Mm.
Ushahidi tulimwona Nabii Allahi Ayubu, hasadi ilianza kuingia kwenye mali, ilivyomaliza, kwa sababu hajaondosha hasadi, ikamtafuna, ikaua watoto wake wote 14 ndani ya siku 4.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ilivyoua watoto thumma madha, kisha nini? Hajaitibu bado, ikazidi kumtafuna, ikafarikisha marafiki, farraqa asdika, wote wakamkimbia, lakini bado hajatibu, ikazidi kumshambulia.
Mm.
Fabtala Allahu fi jismihi, akapigwa na maradhi katika mwili, la yastati an yaqum, hata kusimama hawezi.
Mm.
Sasa ndo ushatibu, bado hajatibu, ikaongezeka, watu wakasema tumtenge, anatunukia hapa katika mji.
Bado hajatibu ndio.
Alivyotengwa huko, hajaondosha bado hasadi, yuko jalalani.
Mm.
Mke wake akawa anaenda kutafuta vibarua. Sasa kwa sababu anaishi na mtu mwenye hasadi hafanikiwi, wakimjua sema huyu mfukuzeni, ni mke wa Ayubu, atatuletea maradhi ya mume wake.
Mm.
Kwa hiyo akawa ametengwa.
Mm.
Mwisho kabisa mke wake akamwomba aombe, ndo alivyoomba, ndo hapo alivyoanza kutengenezewa dawa, mambo ghafla yakabadilika, na ndo hasadi ilivyo.
Mm. Shekhe, kwa kisa hiki inaashiria kwamba husda ama kijicho usipokitibia basi itazidi kukuletea madhara makubwa.
Naam. Naam, barabara kabisa kabisa kabisa.
Naam, sawa sawa. Naam, shukran sana mtazamaji wa Africa TV, bila shaka na wewe umekuwa ni mmoja wanaofaidika na kipindi chetu cha leo ambapo tunaangazia athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu. Tupo na Sheikh Othman Michael ambaye yeye ni mhadhiri wa Kiislamu lakini pia ni mtaalamu wa tiba za kisunna kutokea Swaidatur Rahmani, ni kituo kinachotoa huduma za tiba za kisunna kilichopo Buguruni Rozana jijini Dar es Salaam. Tunakwenda kupata mapumziko mafupi, alafu tukirejea basi utakuwa fursa yako wewe kuweza kupiga simu na kuweza kuuliza swali lolote kuhusiana na hichi ambacho tunazungumzia usiku huu wa leo. Tunaangazia athari na husda, kijicho katika afya ya mwanadamu. Jina langu ni Abdul Kabinego, nipo na Sheikh Othman Michael. Tukapate mapumziko mafupi kisha tutarejea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa munaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfau malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa, inahitaji Juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zantel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Africa TV, tumerejea tena mara tu ya kupata mapumziko mafupi, tumepata fursa ya kuwa na Sheikh leo Othman Michael ambaye ni mara yake ya kwanza kutembelea studio zetu hizi mpya. So mgeni Africa TV, lakini kwenye studio zetu hizi mpya basi yeye amekuwa ni mgeni siku hii ya leo. Tunaangazia athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu. Jina langu ni Abdul Kabinego, nipo na Sheikh Othman Michael. Nilikupa taarifa kwamba tukirejea basi simu zitakuwa wazi hivi sasa kwenda kupiga simu basi kuuliza swali lolote kwa Sheikh Othman Michael kuhusiana na mada yetu ambayo tunaangalia usiku wa leo. Tunaangazia athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu. Laini zipo wazi kupitia nambari ambazo zinaonekana hapo kwenye runinga yako. Unaweza ukapiga simu hivi sasa kuungana nasi moja kwa moja kutokea hapa Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, kupiga simu na kuuliza swali lolote kwenye laini ya simu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum.
Salamu hali vipi?
Alhamdulillah. Sheikh, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Abdalla Bakari Omari, napiga simu kutoka Tandale.
Abdallah Bakari kutokea Tandale. Karibu sana, tupo na Sheikh Othman Michael, tunaangazia athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu. Una swali lolote kuhusiana na mada hii? Sheikh, tunakuomba kidogo punguze sauti ya TV yako tuweze kusikizana vizuri.
Mada nimepunguza sauti ya TV.
Karibu sana.
Asante. Mimi katika hayo maelezo ya athari ya kijicho, mimi nahisi kama imenipata kwa sababu mimi katika ndoa yangu kulikuwa kuna misukosuko mikubwa sana, mpaka hivi sasa ninavyozungumza mimi na wewe kwamba nilishaacha mpaka na mke. Alafu misukosuko ilikuwa mingi, kazi ni muda mrefu tangia mwaka 2013 mpaka leo sina kazi. Na iko hivyo yani, hata kazini uelewano unakuwa ni mdogo. Nikipata kazi sichukui muda mrefu nafukuzwa.
Basi sawa, usiwe na shaka, Sheikh Othman Michael ataweza kukupa majibu yako kama unataka kufahamu nini inaweza ikasababisha hii, pengine labda ni hasadi ama kijicho ambacho kinakuathiri wewe mpaka hivi sasa huna ndoa, lakini pia huna kazi, na kama ukipata kazi basi haichukui muda mrefu.
Naam.
Basi usipate wasiwasi wote, Sheikh ataweza kukupa majibu, na kama kuna tiba yote basi utaweza kufika. Unapatikana Tandale, bila shaka ni hapa hapa Dar es Salaam, kwa hiyo utaweza kufika pale Buguruni kwenye kituo chake na kuweza kupata tiba.
Sawa sawa.
Basi sawa, shukran sana, endelea kufuatilia Africa TV.
Inshallah khair.
Na mtazamaji wa Africa TV, bado laini zipo wazi, unaweza kupiga simu na kuuliza swali lolote kama alivyofanya ndugu yetu Abdallah Bakari kutokea Tandale, ambapo yeye anahisi pia amekumbwa na kadhia hii ya husda pamoja na kijicho. Kwenye laini ya simu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum.
Alaikum. Waalaikum salam.
Naitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Arusha.
Tunakuomba upunguze sauti ya runinga yako kutokea Arusha na utuelezee unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mariam kutokea Arusha. Naam, karibu sana. Tupo na Sheikh Othman Michael. Tunaangazia athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu. Una swali lolote kuhusiana na mada hii?
Nina swali, nilikuwa nasema sawa, hicho kijicho na husda, kwa hiyo ni kwamba yani dawa yake tu ni nini?
Basi usiwe na shaka lolote dada yetu Mariam kutokea Arusha, utakwenda kufahamu dawa ya husda na kijicho. Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Mariam kutokea Arusha akiacha swali lake, anataka kufahamu dawa ya husda na kijicho ni nini. Bila shaka hapa Sheikh Othman Michael ataweza kutuambia dawa yake ni nini. Kwenye line ya simu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunakuomba uongeze sauti yako alafu tuambie unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi singependa kutaja jina langu, ila napiga simu kutoka Dar es Salaam.
Kutokea Dar es Salaam. Karibu sana. Tunaangazia athari ya husda na kijicho katika afya ya mwanadamu.
Ndio, mimi nimesikia na ningependa kufahamu kwa sababu mimi kuna hali ambayo nimeiona katika mazungumzo hayo na uelewa niliouelewa ya kwamba familia ya upande wa mume wangu mara nyingi huwa hawana, yani hawanipendi tu, hata niwafanyie wema kiasi gani, hata nifanye nini, isipokuwa mimi najitahidi tu kuwa nao karibu, kuwafanyia wema kwa ajili ya Allah, lakini maisha ndio hivyo kabisa, unaona kabisa roho zao haziridhiki na wewe. Sasa je, hiyo inaweza ikawa ni hasadi au ni kijicho, na nifanyeje?
Oh. Basi usiwe na shaka dada yangu kutokea Dar es Salaam, utaweza kupata majibu yako kutoka kwa Sheikh Othman Michael.
Shukran.
Sawa sawa, karibu sana.
Asante.
Naam. Bado laini zipo wazi, unaweza ukapiga simu kama walivyoweza kufanya watazamaji wetu wengine hapa, dada yetu Mariam kutokea Arusha, lakini Sheikh hapa Abdallah Bakari kutokea Tandale, ambao pia ni mmoja walioweza kushiriki nasi usiku huu kwa kupiga simu kwenye laini ya simu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Ramadhani, napiga simu kutoka Pugu Bangulo huku.
Ramadhani kutokea Pugu, karibu sana.
Kuna mada hapa ya kuhusu mambo ya hasad ya kijicho. Mimi nataka niulizie kuhusu mifugo.
Kuhusu mifugo.
Sababu mimi na mifugo yangu hapo bwana, na bata wangu huwa wanajitahidi kutotoa. Wanatotoa, wanapatikana, lakini kukua hawakui.
Naam, endelea Ramadhani.
Ndio hivyo, na pia nataka nijue kwamba je, hiyo hasad inaingia kwenye mifugo?
Oh, nataka kufahamu kwamba hasadi pia inaingia katika mifugo.
Sababu najitahidi kufuga, wanatotoa vizuri, lakini siku watoto wale mtu akiwaangalia, labda nikiwaweka hivi inakuwa ni changamoto kwenye kukua, wanakufa karibu wote.
Basi sawa, shukrani sana, nimekupata vyema kutokea Pugu, Dar es Salaam. Bila shaka Sheikh naye ameweza kuliandika swali lako pembeni, basi ataweza kuyajibu maswali ya watazamaji yenu wote ambao umeweza kushiriki nasi usiku huu wa leo. Naam, na taarifiwa kwa control tumebakiwa na simu ngapi kabla ya kwenda kuanza kujibu maswali ya watazamaji, lakini penda kuangazia. Sawa, tunapokea simu tatu za mwisho. Simu ya kwanza hii hapa kwenye line ya simu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunakuomba upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kusikizana vizuri ndugu yangu.
Nimepunguza shehe wangu.
Sawa, karibu sana. Tunaangazia athari za husuda na kijicho katika afya ya mwanadamu. Tupo na Sheikh Othman Michael. Una swali lolote kuhusiana na mada hii?
Shehe wangu, mimi nina swali.
Ndiyo, karibu sana.
Nataka nimuulize shehe wangu kwamba Kwa mfano, unakuta ni kwenye familia, ukiangalia pale kwenye familia, baadhi ya ndugu tu wanakunyoshea vidole, hawapendi mafanikio yako, japo si wote, ila kuna baadhi nafikia hatua shehe wangu hamsalimiani, kibaya kabisa. Hata baba mzazi naye ni mtihani. Na tunaambiwa kuwa kwamba kwa Muislamu yoyote pindi atakapofariki hana uelewano mzuri na baba yake au mama yake, tayari huyo mtu ni motoni moja kwa moja. Lakini kama mtoto unatengeneza mazingira ya mahusiano mazuri na mzee, mahusiano mazuri na mama yako, lakini unakuta mzee au mama haridhii kabisa hicho kitu. Unatengeneza, unatafuta kujua shida ni nini. Mnaweza mkakaa baadhi ya ndugu mkakubaliana, mkaomba dua, baba au mama akadai nimesamehe, lakini baada ya hapo unasikia tena huko huyo mtoto pana kabisa ana moja, yani anaanza tena kuelezea yale ambayo mmekaa mezani mkayamaliza. Hicho kitakuwa ni kijicho, husda au nini?
Oh.
Nashukuru sana Sheikh.
Basi sawa. Shekhe, naomba unijalie majina yako na utuambie unaitwa nani?
Jina naitwa Aidan Farijala Maro, niko Mwanza Sengerema.
Aidan Ramadhani.
Aidan Farijala Maro.
Aidan Farijala kutokea Mwanza.
Mwanza Sengerema.
Sawa, karibu sana, endelea kufuatilia Africa TV utapata majibu yako.
Shukrani shehe wangu.
Sawa. Sawa tu.
Salamu alaikum.
Waalaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani ukhti, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu Africa TV.
Ya, hujakosea, ni Africa TV hapa. Karibu sana, tupo na Sheikh Othman Michael. Tupo katika daktari wako, tunaangazia athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu.
Hello?
Karibu sana. Tunaomba upunguze sauti ya runinga yako tuweze kusikizana vizuri dada.
Hello? Nimeshapunguza.
Sawa, tuambie unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Zainabu.
Zainab nani?
Zainabu Ramadhani.
Zainab Ramadhani kutokea wapi?
Natoka Ubungo.
Kutokea Ubungo. Zainab Ramadhani, karibu sana. Tunaangazia athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu.
Swali langu ndo hapo hapo nataka niulize.
Ndio.
Nataka nijue hiyo hasadi na husda inatibika vipi, na je, kama imeingia katika familia, labda familia nzima, yani imetokea kwamba mmepata hiyo hasadi, je, mnaweza mkatibiwa wote katika hiyo familia nzima, labda mzazi wako, ndugu zako na we mwenyewe? Alafu pili, mimi nina biashara, lakini biashara yangu kwa sasa hivi haiendi sawa. Je, ni pia ni hiyo husda na hasadi? Na je, nitaitibia vipi ili niweze kusimama kama mwanzo? Maswali yangu ni hayo tu.
Sawa, shukran sana dada Zainab kutokea Ubungo. Shekhe ameyapata vyema maswali yako na mimi pia nimeanakili pembeni hapa, utakwenda kuyasikia majibu baada ya muda mfupi.
Asante. Asante, nashukuru.
Sawa, salimie sana Ubungo. Na tumebakiwa na simu moja ya mwisho. Ni nani ambaye atakwenda kutufungia simu usiku huu wa leo?
Asante, nashukuru. Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Assalamu alaikum.
Tunaomba upunguze sauti ya runinga yako tuweze kusikizana vizuri.
Napunguza. Naitwa Hidaya kutoka Kitunda.
Hidaya kutoka Kitunda, karibu sana. Tunaomba bado upunguze sauti.
Tayari nimeshapunguza. Tayari nimeshapunguza.
Bado hujapunguza. Tunaomba ukae kando ya TV yako kama kuna watu wanafuatilia kipindi hiki basi. Naam, salamu alaikum.
Bado hujapunguza. Naomba ukae kando ya.
Mtazamaji wa Africa TV, unapopiga simu basi jitahidi kupunguza sauti ya runinga ili tuweze kusikizana vizuri. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Naam. Salamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Hamisa Ali, niko Magomeni.
Ali, kutokea wapi?
Magomeni.
Ulongoni.
Magomeni, Dar es Salaam.
Mabondeni. Sheikh, tunaomba punguze sauti ya runinga tukusikie vizuri.
Haya.
Sheikh Ali. Naona hawapo tayari basi, na kufikia hapo basi tutakuwa ndo tumetamatisha upokeaji wa simu kwa usiku huu wa leo. Shekhe, tuende tukajibu maswali ya watazamaji kwa haraka haraka, ambapo hapa tunakwenda kumwangalia wa kwanza kabisa ni Abdallah Bakari kutokea Tandale. Anasema yeye anahisi anayo hiyo husda na kijicho, kwana mpaka sasa hivi anapiga simu, hayupo katika ndoa, lakini pia hana kazi tangu mwaka 2013, na kama akitokea akipata kazi basi inakuwa haieleweki, muda sio mrefu basi kazi yenyewe pia anaacha, aidha kwa kuachishwa ama anaacha yeye mwenyewe. Anataka kufahamu hii ni husda na kijicho, na kama ndiyo, huyu tutamsaidiaje?
Ni vyema kwanza kutambua hakuna tabakati, hakuna watu maalum kwamba ndo lazima wapatwe na vijicho. Namjibia swali lake, lakini watu wajue ikiwa mitume wamepatwa na vijicho, basi hata maustadhi na mashehe wana haki ya kupatwa na vijicho kama hawajachukua tahadhari. Huyu Bwana Abdallah Bakari huyu amepatwa na kijicho pamoja na husda kutokamana na maelezo yake. Naam.
Sawa sawa. Huyu mwingine amesema yeye hajajitambulisha jina. Haya maswali mengine ya tiba na dawa tutaunganisha kwa pamoja mwishoni.
Sawa sawa.
Anasema hali ambayo ipo nayo sasa hivi na familia ya mume wake, yani ukweni, ni sio hali nzuri, manake wanamchukia yeye, hata akijitahidi afanye mazuri vipi, lakini bado anataka kufahamu, je, hii ni hasadi?
Naam. Ndio.
Na kama ndiyo afanyaje? Maana ameshafanyia wema sana, lakini bado waendelea kumchukia.
Kitabia, mtu akiwa hana tabia nzuri anaweza akawa sababu ya kuchukiwa, lakini kama ana tabia njema na hagombani na watu na anawafanyia mazuri, hakuna jibu isipokuwa naye ana husda pamoja na kijicho. Ndo maana tena huyu husda yake imeingia kwa njia za nyoyo za watu, ndo maana watu wake wa karibu wanamchukia. Kwa hiyo huyu naye pia ana athari hizo.
Na sawa sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, hivi sasa tunakwenda kuangazia huyu Ramadhani kutokea Pugu ambaye yeye anasema mifugo pia inaweza kukutana na hasadi, maana ana mifugo yake wanalalia vizuri na wanatotoa vizuri, lakini mifugo haikui.
Ni kweli nilimsikiliza vizuri kwa umakini swali lake. Huyu naye amepatwa na aini na hasadi, kwa sababu pia Nabii Allahi Ayub pia mifugo yake ishawahi kupata hasadi. Kwa hiyo hasadi inaingia kwenye mashamba, kwenye mifugo. Kwa hiyo huyu bata wake ile kutotoa zaidi ametizamwa, wametizamwa kwa macho, ndo maana wanakuwa wanakufa bila mpangilio. Kama amechukua tahadhari za ufugaji, lakini anaona matokeo sio chanya, basi moja kwa moja ni macho yameingia katika wanyama wake hawa.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, nambari ambazo unakwenda kuziona hivi sasa ni nambari za Sheikh Othman Michael. Kwa hiyo kama umekosa basi kupiga simu kushiriki nasi usiku wa leo, lakini pia unasumbuliwa na matatizo haya ya hasadi pamoja na kijicho, basi kupitia nambari hizo ambazo zinaonekana hivi sasa kwenye runinga yako ni nambari za Sheikh. Kwa hiyo hebu jaribu kuzisave hizo namba zake, alafu baada ya kipindi hiki kumalizika utakwenda kumpigia simu. Tukuombe tu usipige simu hivi sasa, kwani hawezi kupokea simu, yupo live hivi sasa kutokea hapa Africa TV. Kwa hiyo hizo nambari ambazo unaziona hivi sasa kwenye runinga yako hapo ziandike pembeni kama una karatasi, lakini pia kama una simu yako mkononi basi hebu jaribu kuzisave hizo namba, alafu mara baada ya kipindi hiki kumalizika basi utaweza kumpigia simu shekhe na kwenda Kuongea naye kama unataka kufahamu hasadi ni nini, kama umeweza kukosa kipindi hiki, lakini pia unahisi basi umekumbwa na kadhia hii ya hasadi na unasumbuliwa na kijicho, basi kupitia nambari hizo za shekhe hapo unaweza kupiga simu moja kwa moja na kumpata yeye na kwenda kupata tiba hiyo ya hasadi. Nambari za simu ndo hizo zinaonekana hapo chini ya runinga yako. Aida ni kutokea Mwanza, shekhe anasema yeye baadhi ya watu wa familia yake wamekuwa hawapendi mafanikio yake. Hii imekwenda mbali kiasi kwamba kufikia kwa wazazi wake pia wamekuwa hawapendi mafanikio yake, mpaka kupelekea pia baadhi ya familia wamekuwa hawaongei naye. Yeye amesema pia kwamba amefahamu mtu akifariki Muislamu lakini amekuwa haongei na Muislamu mwenzake, basi mtu huyu moja kwa moja motoni. Anataka kufahamu hii, je, ni husda? Na kama husda, je, yeye afanyaje?
Kwa sababu jambo lake huyu liko wazi, huyu itakuwa ni ile hasadi ya mara ya kwanza tulioisema ya chuki tu.
Hasadi ya chuki.
Yeye amepatwa na hasadi ya chuki, sio hasadi ya maradhi. Kwa hiyo amepata bahati mbaya, mahasidi wamekuwa watu wake wa karibu, na ni kawaida hasidi huwa hana sababu.
Wa karibu sana.
Kwa hiyo huyu ni muamala tu na ndugu zake, si mzuri, wanamhusudu.
Sawa. Sawa sawa.
Lakini ikiendelea itaingia pia kwenye maradhi, lazima achukue tahadhari kama taa nyekundu ilivyotuwakia ndani ya Qur'ani kutuonya kukaa vizuri na mahasidi.
Sawa sawa.
Naam.
Naendelea kukumbusha tu mtazamaji wa Africa TV, nambari ambazo unaziona hapo chini ya runinga yako ni nambari za Sheikh Othman Michael ambaye tupo naye hapa sasa. Tunaangalia athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu. Ni kuombe tu usipige simu hivi sasa, save namba pembeni, alafu baada ya kipindi hiki kumalizika basi uweze kumpigia Sheikh kama unasumbuliwa na hasadi lakini pia na kijicho, moja kwa moja unaweza kumpigia Sheikh hapo hewani. Amezungumzia hasadi ya chuki hapa. Mwanzoni mwa kipindi alisema zipo aina mbili za hasadi, kuna hasadi ya chuki lakini pia kuna hasadi ya maradhi. Hizi ni aina mbili za hasadi kwa wale ambao wameweza kufungulia runinga hivi sasa lakini wanashangaa tunazungumzia nini. Aina mbili za hasadi, chuki pamoja na maradhi. Shekhe, sasa hivi tunakwenda kuangazia, kabla kwenda kuangalia tiba, Shekhe, tunajikinga vipi tusipatwe na hii kadhia ya hasadi pamoja na kijicho? Tukaangazie kinga, alafu tukaangazie sasa tunapata tiba, tiba yake nini, ambapo hapa tutapata maswali ya dada Mariam hapa atakufahamu dawa ya hasadi, lakini pia dada Zainab kutokea Ubungo atasema hasadi inatibika, na kama inatibika, je, tiba yake ni ipi? Lakini pia akataka kufahamu, je, kama familia nzima mmekumbwa na kadhia hii ya hasadi, mnaweza mkatibiwa wote kwa pamoja au akishatibika mmoja basi inatosha? Lakini pia swali lake la pili anasema biashara haiendi vipi, ni hasadi?
Naam, nafikiri niingie moja kwa moja kwenye kinga sasa.
Kwenye kinga kwanza, tunajikinga vipi juu ya hasadi na kijicho?
Aha. Huyu Zainab Ramadhani, hiyo pia ni hasadi. Na swali lake huyu pia ametuongezea jambo. Pia hasadi inaweza ikaandama familia nzima. Na kuna baadhi ya familia, kwa sababu hasadi ina tabia ya kurithishana. Ilianza kwa babu, kwa hiyo familia nzima mpaka wakawa si watu wa kufaminikiwa katika familia hiyo. Kuna hasadi inatembea na wengi yamewakuta sana. Kwa hiyo inaweza kuingia kwa biashara yake ikawa ni hasadi. Nafikiri kiu ya watu wengi wanataka kujua dawa ni nini, na mimi niwaambie wanipe masikio ya moyo kwa uaminifu kabisa, niwape tiba za sharia. Lao ni kuniombea mimi dua. Kile kinachowezekana nafikiri watakifanya hivi sasa, wakiamka asubuhi wataepukana na jambo la hasadi.
Sawa sawa, karibu sana Sheikh.
Dawa ni nini? Kinga ni nini? Nafikiri nianze na kinga, alafu baadaye niseme dawa sasa. Kinga ya mwanzo, wewe unayeona neema ya mwenzio, ukiiona ukitaka kusema au ukiishangaa, anza kwa maneno haya, sema masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Imekuja nasi ya Qur'ani, wa idh dakhalta jannataka qulta masha Allah, au sema tabarakallahu la haula wala quwwata illa billah. Neema hii pale unapokuwa umepata kushangaa kitu cha mwenzio hakiwezi kuharibika. Kwa hiyo hata ukimuona mkeo uzuri wake, sema unataka kumsifu, anza kusema mke wangu wewe ni mzuri, masha Allahu. Hawezi kudhurika, lakini usiposema unaweza ukamharibu. Sema masha Allahu. Hii ni dua ya kukinga kijicho kwa hali ya juu sana. Lakini pia ukinunua chombo chako, kishike kile chombo chako, alafu soma dua hii, ile dua ya harusi, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilataha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilataha alaiha. Hii pia vile vile ni dua na ni kinga ya kijicho. Na hata mke naye akiolewa pia unamsomea dua hiyo hiyo, Allahumma inni as'aluka khairaha mpaka mwisho.
Mm.
Hii ni dua ya kinga ya kijicho.
Mm. Mm.
Kinga nyingine ya kijicho, unapovaa nguo mpya kuna dua zake inatakiwa uzisome.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini ukiingia kwenye mji, kwa sababu mji nao una shari zake, ukiingia mji mpya wa watu pia kuna dua za kijiji takiwa uzisome.
Kabisa. Mm.
Lakini bila akali itakuwa ni shida mtu jua dua ya kijiji iko wapi, dua ya kupanda kwenye mti iko wapi.
Mm.
Kuna zile maarufu, ahfadhuha ana wa tahfadhuha anta, sura sahali mimi nazihifadhi na wewe pia unazihifadhi.
Mm. Mm.
Hizi mtu azisome sabaha wal masaini, kinga ya kijicho. Qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas.
Mm. Mm.
Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi sahihi ya Sa'id al-Khudri anasema kana yata'awadh min a'yunil insi wal jinn, alikuwa akijikinga na njia nyingine kutokamana na vijicho vya majini na binadamu.
Mm. Mm. Mm.
Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajikinga, sijui mimi na wewe tusiokuwa mitume itakuwaje?
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ni kwamba alikuwa akiogopa visimpate.
Mm. Mm.
Falamma nazalat hadhihi, falamma nazalat muawwidhatayn, zilivyoshuka qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, akhadhahuma wa taraka ma siwahuma, akawa akazichukua akawa anadumu kusoma kila siku asubuhi na jioni, na akaacha zile njia nyingine alizokuwa akijikinga nazo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinga nyingine ni hii hapa.
Mm. Mm.
Hii ni kinga, sio tiba.
Mm. Sio tiba.
Ikiwa kisha kupata sasa.
Shakupata.
Sasa nisikilize nikupe dawa yake.
Unatibika vipi? Sawa, karibu sana Sheikh.
Manake bwana, usidanganyike kwamba shekhe, hebu nipigie rabbana niondokewe na kijicho.
Mm.
Hiyo habari hakuna.
Mm.
Wati dhi kulli haqqin haqqahu, kila kitu kina taratibu yake.
Haqqahu. Mm.
Ukiingia toilet ukaomba dua ya msikitini, kweli umemtaja Allah, itakubaliwa?
Hapana.
Haiwezi kukubaliwa, isipokuwa kila kitu kina pahala pake.
Mm. Kina mahala pake, ndio.
Dua bwana ya hasadi, kwanza jamii tuizungumzie, itambue mambo ya hasadi yamesimuliwa ndani ya Qur'ani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dua au kinga, tiba ya hasadi, ukikumbuka fulani aliniambia umenenepa, baada ya kusema vile nikaanza kuumwa na konda, yule ndo hasidi wangu.
Mm.
Lakini pamoja ndo hasidi, ndo tabibu wangu.
Mm.
Inatakiwa umfuate yule bwana, umwambie kwa bahati mbaya hujakusudia, ulinihusudu, ulinitizama vibaya na jicho, yale maneno uliyoyasema sasa mimi naumwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa nataka unizingue nipoe, unizingue nipoe.
Mm. Nipo. Mm.
Atakavyo kuzingua inatakiwa hivi, najua haitofahamika jambo hili na litakuwa gagaziko, lakini wacha niliseme.
Mm. Ndio.
Inatakiwa lichukuliwe beseni na maji kama 2 liters au lita 3.
Mm.
Yale maji yale yawekwe kwenye chombo, lakini yasiwe moja kwa moja kwenye ardhi, yawekwe juu ya meza au yawekwe kwenye kapeti yale maji.
Mm. Mm.
Yule hasidi yule aje aingize mikono miwili hii kwenye yale maji.
Mm.
Akiingiza asikutue kwa mkono wa kulia, alafu atemee mle mle.
Mm.
Afu huu mkono wa kulia achukue tena maji anawe uso, akichunga jambo hili moja kwamba hata tone lisidondoke chini, ndio taratibu yake.
Mm. Moja. Mm.
Alafu anaingiza huu mkono, akishauingiza ndo atoe huu sasa, nao achukue maji yaoshe mpaka hapa mara moja tu.
Mm. Mm.
Haina haja kuzingatia mara tatu, wanachuoni wanasema.
Ndio.
Ila maji pia asiache peke yake, akitoa kiungo hiki awe ameacha hiki.
Mm.
Akishaosha mpaka hapa sasa anarudisha mkono wake huu, ananyanyua nao huu anauosha.
Mm.
Sasa kabla hajautoa huu, aingize mguu wa kulia.
Mm.
Mguu ukishaingia sasa ndo ananyanyua huu mkono, anaosha mpaka hizi fundo mbili zikaabaini, kongo mbili, anaosha pale.
Mm. Mm.
Alafu anachukua maji kwa huu mkono wa kushoto, anaingiza mguu wa kushoto tena nao anauosha, miguu miwili inakuwa mle ndani.
Mm.
Akishamaliza hapo, achukue maji tena kwa mkono wa kushoto, apanguse goti la mguu wa kulia.
Mm.
Kisha achukue maji kwa mkono wa kulia, apanguse goti la mguu wa kushoto.
Mguu wa kushoto. Mm.
Kisha baada ya hapo achukue nguo yake pindo la ndani, Aikunje kwa nje hivi, yani hivi kwenye pindo, ile sehemu ya ncha tu airoeshe kwenye yale maji, ile nguo yake alovaa aloeshe kwenye yale maji, ikishakutana atoke.
Mm. Mm.
Kitendo hicho alichokifanya, la haula wala quwwata, hiyo ndio tiba.
Mm.
Yachukuliwe yale maji, apewe mahsudu, apewe alohusudiwa, aloharibikiwa kazi zake, alovunjikiwa ndoa zake, hawa walouliza maswali yao.
Aliohusudiwa. Mm. Mm. Mm.
Akishapewa yale maji ayachukue aende kama ni bafuni, ajimwagie mwili mzima kwa mkupuo.
Mm. Mm.
Lakini wanasema kuanzia hapa kwenye kisogo kwenda nyuma kwa mkupuo, atie nia ya kuondosha kijicho na hasadi.
Mm.
Mara tu akifanya hivyo, huyo ni mpya baina shamsi wa duhaha.
Mm. Shekhe, huyo ni hasidi aliyekubali pia kuja nyumbani kwako kufanyia hayo yote.
Ehe, ehe.
Yule hasidi ambaye hata nyumbani kukanyaga, tunatibika vipi sisi hapa?
Ndo nakuja hapo sasa.
Mm.
Lakini jamii haifahamu.
Mm.
Nikikwambia umenihusudu utanielewa?
Hapana.
Hatutoelewana.
Mm.
Njia nyingine ya pili, Jamhuri la Ulama wanasema
Mm.
kama huwezi kumudu na hatokuelewa, basi mwalike chakula.
Mm.
Akishafika pale nyumbani, mnawishe mikono.
Mm.
Akishanawa mikono, yale maji usimwage, kwamba fulani aliniongelea kuhusu mwanangu, mwanangu sasa hivi ana hali mbaya, ndo alimtia maradhi, na ndo hivyo hivyo, mdomo ushaumba hapo.
Mm. Mm.
Yale maji akishanawa mikono huyamwagi, akiondoka zake changanya na mengine, kama ni mtoto muogeshe.
Mm.
Hiyo ni njia ya pili.
Mm.
Njia ya tatu asema mkaribishe hata tende, zile mbegu akitema zile wezi roweke kwa maji, changanya, kaoge. Hizi ni katika tiba.
Mm.
Lakini si umemjua?
Ndio
Kama hujamjua sasa
hapo sasa balaa lingine.
wake wengine washahusudiwa, na kama mjini je?
Mm. Mm.
Sasa hapa nilitamani nami nipaeleze, lakini hapa imebakia sehemu ya udaktari, kwa sababu hata nikikueleza nitakutesa tu, huwezi ukafanya.
Mm. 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 Lakini pia shekhe, lakini pia shekhe, muda pia sio rafiki.
Huwezi ukafanya. Ndio, ndio. Ni kweli.
Labda tutatafuta nafasi nyingine pia kama utakuja kutuelezea, sisi tunakuja kuzungumzia tiba tu, tiba zote.
Ni kweli kabisa. Sawa sawa.
Na inshallah naarifiwa na anaongoza kipindi hiki control kule, wiki ijayo pia tutakuwa na wewe inshallah kuja kumalizia tiba ya hii.
Inshallah. Ni kweli. Inshallah, inshallah, inshallah.
Tutaanza mwanzo mpaka mwisho tunazungumzia tu tiba shekhe, inshallah.
Ni kweli kabisa.
Na mtazamaji wa Africa TV, nambari za simu hapo za shekhe zitawekwa hewani muda so mrefu, na ndugu yangu hapa mwongozaji wa kipindi hiki, producer mwenyewe, the super duper producer Jumanne Mulewa. Nambari za simu ndo hizo zinaonekana kwenye runinga yako. Kupitia nambari hizo basi unaweza kupiga simu kwa Sheikh baada ya kipindi hiki kumalizika na hujafahamu kuhusiana na husda pamoja na kijicho, Sheikh atakupa maana halisi ya hizo maneno. Lakini pia kama unasumbuliwa pia na maradhi hayo ya husda pamoja na kijicho, umehusudiwa au pengine wewe ndo una kijicho, pengine hujijui kama unacho, lakini ukimwangalia mtu basi unakuwa huyo mtu anapatwa na madhara. Lakini kama unaangalia biashara ya mtu, biashara pia isongi, pengine wewe pia una kijicho, pengine sio kupenda kwako, labda ni jini tu lipo ndani ya mwili wako kama alivyoweza kusema Sheikh hapa. Kwa hiyo kupitia nambari hizo basi utapata msaada wa kutosha kutoka kwa Sheikh Othman Michael. Mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Nishukuru timu nzima iliyofanikisha matangazo haya moja kwa moja. Nyuma kamera alikuwepo Saidi Azizi, lakini upande wa sauti na maelekezo Idrisa Mwaita, kwenye uchanaji picha ni Jumanne Mlewa, kwenye upande wa social media zetu ilikuwa live pia YouTube alikuwa anaisimamia vema kabisa Isa Nguchunki. Langu jina ni Abdul Qaubinego, nipo na Sheikh Othman Michael. Tuwatakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Alamsiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala na